Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Naam, ndugu mtazamaji wa Star TV, tunamshukuru Mungu kwa siku njema ya leo, siku ya baraka kabisa. Kwanza nikutakie heri ya Pasaka. Bwana Yesu amefufuka. Wewe ndugu mtazamaji unayenitazama, napenda kukaribisha tena katika kipindi hichi cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku ya leo ya Jumapili. Tutakuwa na mada nzuri kabisa kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba usikae mbali na TV yako, mkaribishe na rafiki yako, tuwe pamoja tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Neema Ngasha ambaye nitakuendeshea kipindi hiki. Pia nitakuwa na mgeni ambaye tutakuwa pamoja naye katika mada ya siku ya leo. Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana Neema.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu.
Asante sana Neema tena.
Naomba ujitambulishe majina yako, unatoka wapi, na pia ufungue kipindi chetu kwa maombi.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, lakini pia niwatakie heri ya Pasaka. Mimi naitwa Mchungaji Marco Filipo kutoka kanisa la FPCT Local Church ya Nyakato, na niko hapa kwa ajili ya kipindi na kwa ajili ya mada tambulisho iliyotambulishwa itakayotambulishwa hapa.
Ndio.
Na baada ya hapo basi nimshukuru Mungu na nimuombe Mungu aje kufungua kipindi hiki. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Asante kwa wakati huu mzuri ambao umetupatia ya kwamba Bwana tuwepo mahali hapa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe unazo neema za kipekee na unao upendo kwetu na unazo baraka kwetu, na ya kwamba umekusudia mema tuweze kujifunza na tuweze kupata faida. Asante kwa wakati huu tunapokwenda kuanza kipindi hiki, tunakikabidhi katika mikono yako kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Karibu tena ndugu mtazamaji, tunaanza mada yetu. Mada yetu inasema faida ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kama tunavyofahamu leo ni siku ya Pasaka, tunaadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuko na mada inayosema faida ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Mchungaji, hebu kwanza tuanze mada yetu kwa swali hili. Ni nini maana ya kufufuka kwa Yesu Kristo?
Kufufuka maana yake ni mtu aliyekuwa amekufa na sasa yuko hai. Kwa hiyo kufufuka ni kurejea kuwa hai tena, kutoka katika kifo na kurudi katika uzima. Kwa tunapozungumzia kufufuka kwa Yesu, tuna maana Yesu alikufa na baadaye akafufuka.
Okay, sawa sawa. Na kufufuka kwa Yesu Kristo, yani kunaleta badiliko gani kwa maisha ya mwamini? Kwa sisi wanadamu, yani kunaleta kitu gani? Kama leo tunavyoadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa Pasaka hii, kinaleta badiliko lipi kwetu sisi?
Kufufuka kwa Yesu kuna mabadiliko mengi na makubwa. Kwa maana yake ni kwamba Yesu alipofufuka kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika upya. Kama ambavyo nimesema pale mwanzoni wakati tunatambulisha mada hii, ni kwamba kufufuka ni kuwa hai. Na kwa maana hiyo kuwa hai ni sehemu ambayo unaweza kuwa tegemezi tena. Kwa maana hiyo Yesu alipofufuka alisababisha sisi tumtegemee kwa sababu yuko hai. Kitu kilicho hai kina msaada. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu kuna msaada mkubwa sana kwa maisha ya mwanadamu.
Unaposema kwamba Yesu alifufuka ili tumtegemee, yani hapo maana yake ni nini? Yani unaweza ukatufafanulia, ukatuelezea kwa undani ili mtazamaji anayenitazama ambaye haelewi maana ya kufufuka kwa Yesu apate kitu.
Tunapozungumzia Kufufuka kwa Yesu na kumtegemea, tuna maana kwamba Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia yote kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya, ile dhima yake ama neno kuu ni ukombozi. Imejaa ukombozi. Na kwa maana hiyo, kwa sababu imejaa ukombozi, Yesu alipofufuka amesababisha ukombozi kwa maisha ya mwanadamu. Amesababisha tuwe hai tena kutoka kifo kile cha mauti. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu kuna maana kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu.
Sawa sawa. Unasema kwamba tulikuwa kwenye kifo cha mauti, yani hapo pia, yani ina maana sisi kwa sasa hivi bado yani tumekufa, yani kwa kufufuka kwake Yesu ndo, yani hapo sijaelewa kidogo.
Tunapozungumzia kifo cha kiroho ama ile mauti ya kiroho, tuna maana kwamba mwanadamu alipoasi, alipotenda dhambi katika bustani ya Edeni, alifukuzwa machoni pa Bwana, akawa mwasi.
Ndio.
Na kwa sababu alikuwa mwasi, akatengana na Mungu. Akatengana na Mungu. Na alipotengana na Mungu, akamilikiwa katika ufalme mwingine unaitwa ufalme wa giza, ufalme wa Shetani. Na kwa maana hiyo, hicho kiliitwa ni kifo cha kiroho ambacho kilitabiriwa na kilizungumzwa na Mungu mwenyewe kwamba mwanadamu atakapokula lile tunda ama ule mti wa katikati ya bustani atakufa.
Kifo cha kiroho. Sawa sawa. Kuna swali lingine hapa, mtumishi wa Mungu. Nini maana ya msalaba? Yaani msalaba una maana gani kwetu sisi wanadamu? Ni nini maana ya msalaba?
Tunapozungumzia msalaba, kwanza maana ya msalaba ni sehemu ya mateso. Ni sehemu ambapo mwanadamu kipindi kile cha Wayahudi walitumia njia ile kwa ajili ya kumuua mtu kwa kifo cha mateso sana, kifo cha uchungu walimweka pale. Kwa tunapozungumzia msalaba kwa sasa, tunazungumzia mateso, tunazungumzia kifo ambacho Yesu kilimpata katika msalaba.
Okay, sawa sawa. Je, msalaba una uhusiano gani na Mkristo? Yani kuna uhusiano gani kati ya Mkristo na huo msalaba wa Yesu? Maana pia kuna wimbo waga nakumbuka, msalaba ndio asili ya mema nitatua. Huo wimbo nafikiri unafahamu. Kwa hiyo kuna uhusiano gani kati ya Mkristo na msalaba?
Mkristo na msalaba kuna uhusiano mkubwa sana. Kama nilivyosema, hapo ndipo ukombozi wa mwanadamu umepatikana. Kama mwimbaji alivyoimba kwamba hapo ndipo chanzo cha mema yote. Kwa hiyo tunapozungumzia msalaba kwa Mkristo au kwa mwanadamu yoyote, ni wazi kwamba hapo ndipo sehemu tunapoweza kutua mizigo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya msalaba na mwanadamu.
Unaposema mizigo, mchungaji, kuna watu wengine hawafahamu. Yaani wanafikiri labda una furushi la mzigo, unaenda basi unatua pale kwenye msalaba. Labda unaweza kutufafanulia hiyo mizigo kwa mtu ambaye hafahamu vizuri Biblia. Inakuwa ni maana gani katika Biblia?
Tunaposema mizigo kwa maana ya Biblia ni dhambi. Dhambi za wanadamu, mateso mbalimbali, shida mbalimbali. Hiyo yote ni mizigo na inapaswa tuipeleke kwa Yesu. Yeye aibebe kwa sababu alishabeba tayari dhambi za ulimwengu pale msalabani.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi ambavyo tunavyoishi, sawa, Yesu alisulubiwa msalabani kule Golgotha, si ndio?
Yeah.
Kwa sasa hivi msalaba sisi kwetu sisi wa Kristo ni sehemu ipi ambayo tutaenda kutoa mizigo yetu? Yaani ni wapi? Sio hatuna haja ya kwenda kule, si ndio?
Ndio.
Sie tunatakiwa kwenda wapi ambapo ni sehemu ambayo kwetu sisi inakuwa ni msalaba katika ulimwengu wa roho?
Katika ulimwengu wa roho kwetu msalaba ni kumwamini Yesu, kumkubali Yesu kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hapo ndipo tunapoweza kutua mizigo yetu na huo ndio msalaba wetu.
Pale ndipo ambapo mizigo yote ambayo mwanadamu anayo, matatizo yote kwa Yesu.
Na kwenda kanisani hauhusiani pia na kwamba unaenda unaweka vitu vyako pale madhabahuni, ni kama vile umetoa mizigo yako, haina uhusiano hapo madhabahuni kanisani.
Kanisani ni sehemu ya taratibu ambazo wanadamu tumejitengenezea, na madhabahu ni sehemu muhimu sana pia kwa ajili ya kuhitaji msaada kupitia watumishi wa Mungu. Lakini Yesu pekee anaweza kufanya mambo makubwa kupitia watumishi, kupitia madhabahu tunaweza kutoa mizigo yetu.
Alafu kingine naomba niulize mchungaji, kuna umuhimu gani kanisani kuwepo ule msalaba kule mbele? Unaashiria nini?
Aha, msalaba kuwepo pale ni ishara. Ni ishara ya kwamba hapo ndipo. Kwa hiyo mwanadamu tunajifunza kwa njia mbalimbali wanadamu. Tunajifunza kwa kuona, kwa kusikia. Lakini mwanadamu anapoona msalaba ule anajenga taswira fulani. Kwa hiyo msalaba ni wa muhimu sana kuwepo kanisa. Ni ishara ya ukombozi. Yeah.
Na kanisa kama ukikuta kanisa halina msalaba,
Kanisa ambalo halina msalaba, mimi ningewashauri waweke.
Waweke msalaba.
Yeah.
Okay, inakuwa na maana zaidi.
Inakuwa na maana zaidi.
One, okay. Kwa nini Yesu alikufa akazikwa? Hii swali lingine. Kwa nini Yesu alikufa akazikwa na siku ya tatu akafufuka?
Yesu alikufa akazikwa na siku ya tatu akafufuka kwa maana hii. Kwanza ilikuwa ni kutimiza unabii. Ili afufuke lazima afe. Maana kufufuka ni kurejea kuwa hai tena kama nilivyosema mwanzoni. Sasa mtu aliyefufuka ama kitu kilichofufuka kwanza lazima kife. Kwa hiyo ilimbidi Yesu afe. Na hiyo ilikuwa ni unabii. Lazima afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Na afufuke kutimiza unabii. Yeah.
Alafu kwa nini Yesu hakuzikwa yani kama vile yani binadamu wengine walivyozikwa kwa taratibu kama hizi za kwetu? Yani ilikuwa tofauti. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Maziko ya Yesu yalifuata zile taratibu zao za Kiyahudi. Ile kaburi lake zilikuwa ni zile taratibu za Kiyahudi, ilibidi awekwe humo ndani ya kaburi. Na taratibu zote zilifuatwa, maana alivikwa sanda, lakini kuna manukato. Kwa taratibu zote zilifuatwa kwa zile taratibu zao za Kiyahudi.
Okay. Na kwa nini waliweka walinzi pale kwenye kaburi?
Waliweka walinzi pia kwa maana Yesu alikuwa na wafuasi wengi. Kwa kulikuwa na mashaka na yale maneno wakati mwingine Yesu alikuwa anawaambia kwamba baada ya siku tatu nitafufuka. Kwa hiyo wao walitaka kuona wadhibiti, walifikiri ni ufufuo huu wa kawaida kawaida huu. Kwa hiyo ilibidi waweke walinzi kulilinda ile kaburi la Yesu.
Unaweza ukatuambia katika ulimwengu wa roho Yesu alipokufa zile siku tatu alifanya kazi gani? Yaani alipokuwa vile tunajua kwamba alizikwa siku tatu, lakini kuna kazi zilikuwa zinafanyika. Unaweza ukatuelezea kwa urefu ni alikuwa anafanya kazi gani wakati ile siku tatu?
Biblia inasema, kwa mujibu wa Biblia inasema Yesu alipokufa alishuka kuzimu.
Mwili wake uko pale kaburini. Unaweza ukatupa hata mistari ya Biblia kidogo mchungaji, ili mtu unajua ukiweka na mistari ya Biblia inakuwa na uzito zaidi.
Yeah.
Ehe.
Tukisoma kwenye kitabu cha
Naam, ndugu mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya faida za kufufuka kwa Yesu.
Naona mchungaji hapa bado anatafuta neno. Kwa hiyo na wewe ndugu mtazamaji unayetazama, unaweza ukatuma message, kuna namba pale zinapita, ukapata swali la kutuuliza, tutakujibu. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Endelea mchungaji. Okay.
Okay.
Tuendelee basi na swali lingine mchungaji. Ila unaweza ukatuambia tu kwamba Yesu alipokufa zile siku tatu mwili wake ulikuwa kaburini, yeye alikuwa anafanya nini?
Kama nilivyosema pale mwanzoni, na baada ya hapo nitaleta maandiko yako hapa ya kwamba Biblia inasema kwamba yeye alishuka kuzimu na akazifanya zile kazi za uhamisho, kazi za kuokoa, kazi za kusaidia. Na kama ambavyo alikuwa amesema, baada ya hapo akafufuka kutoka wafu. Sasa ile baada ya siku ya tatu kukamilisha zile kazi ambazo zimekuwepo. Baadaye wasikilizaji na watazamaji nitawapa maandiko hayo.
Kule kuzimu kulikuwa kuna watu ambao walikuwa walienda kufanya kazi kule, yani hapo sijaelewa vizuri, labda mtazamaji pia anaweza akaa na swali.
Kazi ya kuzimu kama tunavyofahamu Biblia, kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema shetani alikuwa na mamlaka alipotupwa hapa duniani baada ya kuwadanganya wanadamu, akachukua mamlaka, akawa na ufalme. Na kwa maana hiyo, kwa sababu alikuwa na ufalme, alihitajika mwenye nguvu zaidi kumuondoa kwenye ufalme huo, ili mwenye nguvu achukue ufalme mwingine, kumiliki. Na kwa maana hiyo, umiliki wa mwanadamu ulikuwa chini ya shetani. Na Yesu aliposhuka, kazi aliyokuwa amekuja kuifanya ni kuchukua ile mamlaka, umiliki ule ufalme, kuwamiliki wa hawa watu tena, kuwarudisha katika ufalme wake.
Ndio.
Tutaona huko mbele.
Sawa. Na tunaona kwamba baada ya Yesu kufufuka hizo siku tatu, kabla ya kufufuka, alivyokufa pazia la hekalu lilipasuka, si ndio?
Yeah.
Maana yake nini? Yaani pazia la hekalu Yesu alivyokufa pale msalabani.
Maana ya pazia la hekalu ni kwamba katika Agano la Kale watu walipokwenda kuabudu hekaluni, pale hekaluni kulikuwa na sehemu tofauti tofauti za kukaa. Maana yake kulikuwa na patakatifu na patakatifu sana.
Ndio.
Kwa maana yake pale patakatifu sana aliingia kuhani mara moja tu kwa ajili ya upatanisho. Yeye ndo alifanya upatanisho wa watu, na aliingia pale kukiwa na sadaka za kuteketezwa. Walichinja wanyama, ile damu ilifanya utakaso. Yesu anaingia, anaondoa ile, anaruhusu kila mmoja aingie kwake, kila mmoja amfikie. Kwa pazia la hekalu linafanya nini? Linaachia.
Ipasuka. Okay. Kwa hiyo baada ya kifo cha Yesu kila mtu yuko huru sasa kwenda mbele za Mungu kwa Mungu Baba kuomba chochote anachotaka bila kutegemea mtu.
Yuko huru kumwendea. Yes.
Sawa sawa. Je, kuna wokovu nje ya msalaba wa Yesu Kristo? Mtu anaweza akaokolewa nje ya msalaba?
Hapana wokovu. Hapana.
Unaweza ukatueleza vizuri kwa mtu anayekutazama ambaye anaweza kusema mimi nimeokoka lakini hajamwamini Yesu, hajaamini msalaba.
Ndio. Ndio. Maana ya kuokoka ni kumwamini Yesu. Kwa unapogusa tu kumwamini Yesu, ukigusa tu kuokoka, maana yake ni kumwamini Yesu. Na unapomwamini Yesu, huo ndio msalaba, chanzo cha mema.
Ndio.
Kila kitu kiko pale. Yeah.
Maandiko pia mchungaji, unajua ni maandiko yana nguvu zaidi.
Yeah. Kwa hiyo tunapozungumzia hiyo sasa kwamba nje ya msalaba hakuna wokovu. Biblia inasema hakuna wokovu tena nje ya nini? Ya Kristo Yesu. Yeah. Tukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16, Biblia inasema pale, inazungumza vizuri sana mambo haya.
Tusome.
Yohana ile sura ya 3 Na mstari wa 16. Biblia inasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea na neema juu ya neema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema kwa mkono wa Musa, neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Unaweza kuona pale kwamba nje ya Kristo hakuna neema tena. Nje ya Kristo hakuna wokovu. Kwa hiyo wokovu, msalaba unapatikana kwa Yesu.
Amina.
Na hata ukisoma pia ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tuongeze pale ile 3:16. Mwanzo tulisoma Yohana 1 mstari wa 16. Sasa tuongeze pia 3:16. Biblia pia inasema ile sura ya 3 mstari wa 16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo nje ya Kristo hakuna uzima wa milele.
Amina.
Yeah.
Kuna swali nikuulize mchungaji, wale ambao walifariki, waliokufa kabla ya Yesu, ina maana hawakujua habari za Yesu wala msalaba, wao ilikuwaje? Yaani wako wapi sasa hivi?
Aha. Waliokufa kabla ya Kristo kufufuka, kuna kazi iliyofanyika huko nyuma. Kuna mafundisho yaliyokuwepo huko nyuma. Kuna njia ya Mungu aliyokuwa aliitumia kwa njia ya kufanya nini? Ya kwa ajili ya watu kumjua. Kuna sheria zilikuwepo pale. Kuna sheria ziliwekwa. Kuna amri 10 zilikuwepo kipindi kile hata kabla Yesu hajaja na kufa msalabani. Lakini tunakumbuka pia hata kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu anajivunia anasema hapana mtu mwingine kwa ulimwengu wa kipindi hicho aliyempendeza, aliyemcha Mungu. Kwa hiyo maana yake kuna watu waliomcha Mungu. Na kwa maana hiyo hao nao watahukumiwa kutokana na nini? Na zile taratibu na namna ambavyo Mungu alielekeza wapate kumwabudu.
Amina. Kuna swali lingine mchungaji. Biblia inasema kwamba Yesu alitolewa kama sadaka. Ni nini maana ya Yesu kutolewa kama sadaka?
Yesu alitolewa kama sadaka kwetu. Maana yake nini? Sisi tulistahili kubeba adhabu. Sisi tulistahili yote haya ambayo Yesu aliyabeba. Sisi tulistahili kuteswa, kufa. Lakini Yesu akajitoa. Mungu akaruhusu. Na ukumbuke ukombozi wa mwanadamu, utatu wote umehusika katika kumkomboa mwanadamu. Maana yake Yesu akatolewa kama sadaka kwa ajili yetu. Kwa sababu kuzungumzia Yesu alitolewa kama sadaka, alijitoa ili sisi tupate msaada. Alikuja kwa ajili yetu, akabeba dhambi zetu. Hakuwa na kosa lolote. Kwa hiyo yeye akabeba mbadala wetu. Kwa hiyo Yesu ni mbadala wetu.
Na tunaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ni sadaka. Ndio.
Ehe, ndo maana yake hiyo kwamba alibeba.
Alibeba dhambi za ulimwengu. Tuna maana kwamba kama nilivyosema, sisi tulistahili hayo mapigo, tulistahili kusulubiwa, tulistahili hicho kifo cha aibu, lakini yeye akachukua badala yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kupigwa kwake yeye sisi tukapona, tukawa wazima tena.
Amina, amina. Mchungaji, je, elimu hii kwa waumini wanaielewa zaidi kujua yani kwamba hizi Pasaka kiini chake nini? Maanake watu tumezoea tu kuwa tunasherehekea, tunavaa vizuri, tunapika vizuri chakula, lakini wengine hata hawajui maana ya Pasaka ni nini? Unaweza ukamwambia ndugu mtazamaji unayemtazama sasa hivi kwa kirefu, umwambie ni nini maana ya Pasaka na anaposherekea ajue Pasaka ni nini.
Yeah. Kwanza kuna vitu viwili hapa. Tunapozungumzia Pasaka, ipo mitazamo ya aina mbili. Upo mtazamo wa mwanadamu juu ya Pasaka, lakini upo mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka. Kama swali lako lilivyouliza kwamba mtu anaelewa nini tunapozungumzia Pasaka. Mtazamo wa mwanadamu kwa Pasaka ni kula na kunywa. Mtazamo wa mwanadamu kuhusu Pasaka ni sherehe. Mtazamo wa mwanadamu kuhusu Pasaka ni kusherehekea, kwenda bichi na vitu vingine. Huo ndio mtazamo wa wanadamu, kushona nguo mpya. Lakini mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka ni tofauti kabisa. Mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka ni mateso. Mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka ni ukombozi. Mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka ni kuhakikisha ya kwamba anarudisha watu wake kwenye himaya yake. Huo ndio mtazamo wa Mungu. Kwa hiyo kuna mitazamo miwili. Ipo mitazamo wa wanadamu na mtazamo wa Mungu. Na ambapo sasa usipokaa makini, hasa mwanadamu usipokaa makini hawezi kuelewa vizuri Pasaka. Lakini Pasaka kwa mtazamo wa Mungu ni ukombozi wa mwanadamu kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa nuru. Huo ndio mtazamo wa kimungu.
Amina. Na tunaposema kwamba tunakufa na kufufuka pamoja na Yesu, hapo ina maana gani katika Biblia? Kufa na kufufuka pamoja na Yesu.
Tunapozungumzia kufa na kufufuka, tuna maana kuu mbili. Kwanza tuna maana ya kubadilika, kubadilishwa, maisha kubadilika, tabia kubadilika, mifumo ya maisha kubadilika, kutoka maisha ya tabia fulani kuingia maisha ya tabia fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia kufa na kufufuka kwa mwanadamu, tuna maana hiyo kwamba mwanadamu akiwa dhambini anahesabika amekufa,
Ndio.
kwa sababu Mungu alisema mtakufa, na kifo hicho ambacho kilizungumzwa ni kile cha kutengana sisi na Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kwamba mtu amekufa na anafufuka pamoja na Kristo, ni kwa maana sasa kuachana yale maisha ya zamani, maisha ya dhambi, maisha ya giza, maisha ya kuabudu miungu, ya kuabudu mizimu. Sasa anaambatana na Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita.
Yamepita.
Yeah.
Na ndugu mtazamaji, bado tunaendelea na mada yetu inayosema faida za kufufuka kwa Yesu Kristo. Kama leo tunavyofahamu ni siku ya Pasaka, tunaadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Niko hapa na mtumishi wa Mungu Pastor Marco Philip, tunaelezea zaidi ili ndugu mtazamaji upate kitu kipya. Tunaposherehekea siku ya leo, usifahamu tu kwamba ni kuvaa vizuri, kupendeza, kula, kwenda bichi. Hapana, kuna kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kukifahamu katika Pasaka ya mwaka huu. Usifanye tu mazoea kwamba Pasaka wewe inakuja, tunavaa, tunapendeza, tunakula pilau, lakini hakuna badiliko lolote katika moyo wako. Ninaomba uendelee kufuatilia mada hii, naamini Mungu atakwenda kufanya kitu cha tofauti kupitia mada hii katika Pasaka hii. Naam, tunaendelea mchungaji. Tunajifunza nini kupitia kufa kwa Yesu Kristo? Tunajifunza nini kupitia kifo chake?
Kupitia kifo cha Yesu Kristo tunajifunza unyenyekevu. Halafu tunajifunza msamaha. Maana kama nilivyosema kutoka mwanzoni, Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo inashughulika na ukombozi wa mwanadamu. Lakini katika Agano Jipya Biblia inashughulikia msamaha. Yaani hilo ndio neno kuu katika Agano Jipya, msamaha. Kwa hiyo tunapozungumzia kifo cha Yesu leo, siku hii ya leo, tunapozungumza vitu hivi, tunazungumza msamaha, tunazungumza unyenyekevu wa Kristo. Tunajifunza hivyo vitu kwamba inatupasa kuwa watu wenye msamaha, inatupasa kuwa watu wanyenyekevu. Alinyenyekea Akachukua mzigo usiokuwa wa kwake.
Wakatupa neno andiko kidogo mtumishi.
Aha. Na kwa maana hiyo tunaweza kuona sasa kwamba Mungu alinyenyekea hata mauti, Yesu akanyenyekea hata mauti ya msalaba, na ili sisi tuweze kufanya nini?
Ndio.
Kupata uzima. Yeye akateswa, yeye akasulubiwa, akaangikwa pale msalabani ili sisi tuwe na nini? Tupate uzima. Na ukisoma katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 17 unaweza kuona ya kwamba Yesu anazungumza maneno pale. Ile Yohana 17 anazungumza maneno pale, anasema ule mstari wa 3, 17 na mstari wa 3, Biblia inasema 17 na mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo tunapozungumzia habari hii ya unyenyekevu wa Yesu, haya yalikuwa ni maneno ya mwishoni mwishoni mwa Yesu wakati anamalizia kazi hapa duniani. Anasema ukianza pale mwanzoni mstari wa kwanza anasema maneno hayo Yesu aliyasema, akainua macho yake juu, akaelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kama tulivyosema sasa hapa, tulivyosoma katika mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue. Kwa hiyo unyenyekevu wa Kristo pa kuikamilisha kazi imetusaidia sisi tupate uzima. Lakini tunaupataje uzima? Kwa kumjua yeye.
Amina.
Tukimjua yeye tunapata uzima wa milele.
Amina. Yesu alipigwa viboko. Vilikuwa viboko vingapi mtumishi?
Viboko alivyopigwa kabla ya kusulubiwa, ile
Ile mijeledi.
mijeledi, kwa namna mjeledi ulivyo, kwa historia ya mjeledi ni kwamba mjeledi una kule mbele kulikuwa na ndoano, na walipokuwa wakichapa vile viboko, maana yake viboko wakichapa vinafanya nini? Vinang'ata, vinatoka na zile nyama. Kwa hiyo wakati wakichapa, pamoja na kwamba walichapa kwa maana ya jaribio moja, lakini kile ambacho kilikuwa kikitoka kikimpata Yesu kilikuwa ni zaidi ya vile ambavyo idadi ya viboko vile ambavyo wamechapa. Kwa hiyo vilikuwa ni zaidi ya viboko vingi vya kutosha.
Kuna mtu aliniambia kwamba ilikuwa kuna viboko ni 39 na kwamba kwa viboko hivyo yani Yesu aliponya yani magonjwa, yani wanasema kuna magonjwa yani idadi ni sawa. Ni kweli? Kuna kweli hapo?
Idadi ya magonjwa. Mimi sio mtaalamu sana wa afya. Mimi sio mtaalamu wa afya, sifahamu idadi ya magonjwa iliyoko duniani, lakini wazi ya kwamba Yesu alishughulika na kutuponya na kwa kupigwa kwake sisi tumepona katika viboko vilivyomchapa.
Yale maji ubavuni kwake yalikuwa yanamaanisha nini? Alipochoma ule mkuki akatoka maji.
Aha, walipochoma mkuki katika ubavu wake, Biblia inasema kulitoka damu na maji.
Damu na maji.
Damu na maji hii ni ishara tu ya utakaso. Ishara ya utakaso. Tunatakaswa katika damu, tunatakaswa katika maji pia. Kristo yeye ni maji ya uzima. Kwa hiyo ishara ya damu na maji vilivyotoka katika ubavu wake vilikuwa vinaashiria ukombozi na utakaso na utimilifu wa kazi ambayo akomejia kwetu.
Amina. Tuambie sasa faida za kufufuka kwa Yesu Kristo kwa mwanadamu.
Ndio.
Zipi ni faida ambazo sisi tunazipata wanadamu baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo? Yaani tunapata faida gani?
Ziko faida nyingi sana katika kufufuka kwa Kristo, sana.
Naomba tuambie sasa hizo faida.
Na kwa maana hiyo tutagusa chache, maanake faida za kufufuka kwa Yesu ni nyingi, na ambazo kama ungepewa kazi hata ya kuandika kitabu ungejaza hata chumba hiki cha studio hii. Ni nyingi, ni nyingi.
Kwanza kama tulivyosema, lazima tujue ya kwamba Yesu alikufa. Hiyo lazima, na tumeigusa, na akafufuka. Na tumeona kufufuka manake ni mtu yuko hai. Na kwa sababu yuko hai, kama nilivyosema mwanzoni, tunaweza kumtegemea. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kufufuka kwa Yesu ni kule kuwa hai kwake Yesu. Hiyo ni faida kubwa sana ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwamba Yesu kuwa hai, hiyo ni faida kubwa sana kwetu.
Sawa.
Kwa sababu angebaki kule kama wengine ambao wameshabaki, tusingekuwepo leo mimi na wewe hapa, hata mambo tusingekuwa tunazungumza. Kwa kuwepo hai kwa Yesu, hiyo ni faida kubwa sana ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Ni faida kubwa sana kwa mtazamaji, kwa msikilizaji, ya kwamba uhai wa Kristo, kuwa hai ni faida kubwa sana kwa ulimwengu. Maana yake ni nini? Tunaweza sasa, kwa sababu yuko hai, tunaweza kumuomba. Na yeye akafanya nini? Akatusikia, akatujibu. Lakini tunaweza kumtegemea. Kitu kilicho hai kina msaada. Kwa Yesu, faida ya, kama nilivyozungumza, faida ya kwanza ni kule kuwa hai. Na kwa sababu yuko hai, tunaweza kumuita, tunaweza kumuomba.
Hapo nikuulize, kuna watu wengine hawafahamu sana mambo ya kiroho. Unaposema yuko hai, mwingine anafikiri labda ataona kuna picha au nini. Hapo unaposema yuko hai, unaweza ukamfafanulia mtazamaji anayetutazama.
Ndiyo. Kuwa hai kwa Kristo maana yake alipokuja duniani alivaa mwili, na alipovaa mwili akawa kama sisi, na baadaye kama tulivyozungumza pale mwanzoni, akafa kwa njia ya msalaba, kwa njia ya uchungu kabisa.
Ndio.
Ni kifo cha mateso, kifo cha aibu mno, kifo cha msalaba. Na hicho ndicho walichokitumia Wayahudi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kwa mtu ambaye waliona kabisa kwamba huyu ni mkosaji, wao walimhesabu kama mkosaji mkubwa, aliangikwa msalabani. Na tunapozungumzia uhai wa Kristo ni kwamba alifufuka kama ambavyo tunashughulikia mada hii. Na kwa sababu alifufuka yuko hai. Na kwa sababu yuko hai katika ulimwengu wa roho yuko hai. Lakini pia alionekana katika mwili huu baada ya kufufuka.
Unaweza ukatupa maandiko mchungaji yanayotuthibitishia kwamba Yesu yuko hai?
Ndiyo, yapo mengi sana ya kutosha.
Ndio hayo sasa tunaomba utupe.
Ya kwamba Yesu alipofufuka akaonekana na akawa yuko hai pamoja.
Utuoneshe hayo maandiko.
Ndiyo.
Maana tunaamini zaidi kwa kusoma neno la Mungu.
Ndiyo. Tufungue kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 8. Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Alidhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake ni kuwa hai, kuonekana. Kwa alidhihirishwa ili afanye nini? Ashughulike na kuzivunja zile kazi za Ibilisi. Yeah.
Kazi za ibilisi inamaanisha kwamba mateso nini?
Kazi za Ibilisi ziko nyingi. Kazi za Ibilisi ni pamoja na magonjwa, ni pamoja na mateso mbalimbali ambayo shetani huyaachilia kwa wanadamu.
Lakini pia ni pamoja na maonevu ya yule adui. Zipo kazi za shetani nyingi ambazo huziachilia katikati ya wanadamu.
Okay. Tuendelee na faida za kufufuka kwa Yesu, mchungaji.
Ndiyo, nimesema faida ya kwanza ni hiyo kwamba Yesu kuwa hai, hiyo ni faida kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu tunaweza kupata msaada, tunaweza kuwa pamoja na yeye, tunaweza kumsifu, tunaweza kumwabudu, tunaweza kumtukuza, maana yuko hai. Hatuwezi kumwabudu mtu ambaye amekufa, hana msaada kwetu.
Ndio.
Hatuwezi kumsifu mtu ambaye amekufa, hana msaada kwetu. Lakini tunamsifu aliye hai, ana msaada kwetu.
Ndio. Amen.
Faida nyingine ni kwamba sisi tumehamishwa kama nilivyosema, kutoka ufalme wa shetani kuingia ufalme wa nini? Wa nuru. Tumehamishwa. Hiyo ndio kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya.
Ngoja niulize hapo hapo swali mchungaji. Ina maana kabla Yesu kuja sisi wote tulikuwa kwenye ufalme wa giza.
Wote ilikuwa ufalme wa giza. Wote.
Unaweza ukatuelezea kwa undani kidogo?
Ndio. Kwamba tulimilikiwa na shetani. Tulipoondoka katika bustani ya Edeni, tukawa nje ya mpango wa Mungu, nje ya ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo tukamilikiwa. Tulipomilikiwa katika ufalme wa giza, tukatumikishwa kama watumwa.
Ndio.
Kwa maana yake wote tukawa huko, wanadamu wote. Na kazi sasa ya Yesu na faida hiyo ambayo tunaizungumza kwamba Yesu alipokuja alikuja kushughulika na kutuhamisha sasa kutoka ufalme wa giza kuingia ufalme wa nuru, kwa njia hiyo zote za mateso, kwa njia yote ya kifo cha msalaba, kwa njia hiyo ya msamaha, anatuhamisha kututoa katika giza kutuingiza katika nuru. Kwa unaweza kuona pale. Na hiyo ndio faida nyingine kwamba sisi tumefanya nini? Tumehamishwa.
Faida nyingine?
Faida nyingine ni kwamba kama nilivyosema pale katika kitabu cha Yohana, faida nyingine kwamba Yesu amekuja kuzivunja zile kazi za shetani ambazo sasa shetani tutumikisha katika kazi mbalimbali. Na kazi kubwa ya shetani ni kumwangusha mtu. Hizo ndio kazi ambazo anazifanya, kuangusha watu wa Mungu ili wasione nini? Ufalme wa Mungu. Ili mwanadamu asione ufalme wa Mungu, shetani anafanya kazi ya kumwangusha asione mbingu. Kazi ya shetani ni mateso kama nilivyosema, mbalimbali, yako mengi sana. Yeye huyafanya yale, huyaachilia kwa mwanadamu. Kwa hiyo faida hiyo nyingine ya kufufuka kwa Yesu ni kule kuvunja zile kazi sasa za shetani, ili sisi tuwe huru kutoka utumwa, kutoka gereza, tuwe huru na tuweze kumtumikia Mungu wetu katika uhuru.
Amen.
Yeah. Faida nyingine pia ni kuharibu nguvu za mauti kama nilivyosema kule mwanzoni. Shetani alipotumiliki akawa na nguvu juu yetu, na mauti ikawa na nguvu juu yetu. Maana yake ni mauti ya kiroho, kutengana na Mungu, ikawa na nguvu sana baada ya sisi kuasi katika bustani ya Edeni. Ikawa na nguvu kwetu, na isingewezekana hivi hivi kujitoa katika hali hiyo, isingekuwa rahisi. Kwa hiyo Yesu alipokuja na akafufuka, tunapata faida hiyo ya kwamba anaharibu sasa ile nguvu ya mauti. Anaiharibu ile nguvu ya mauti. Tusome ile Waebrania ile sura ya 2 na mstari wa 14.
Sawa.
Tunaweza kuona pale Waebrania
2.
2 na mstari wa 14. Waebrania 2:14. Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14 hapo tunaweza kuona. Biblia inasema Waebrania sura ya 2 na mstari wa 14, Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Tulikuwa kwenye hali ya utumwa.
Utumwa wa dhambi.
Utumwa wa dhambi. Shetani alitumiliki, mauti ilitutawala, hofu ya mauti. Lakini Yesu alipokuja msalaba, alipokuja duniani, akashughulika na hiki na hatimaye akatutoa katika hofu hiyo ya mauti. Mtu aliyeko katika Kristo hana hofu ya mauti. Kwa sababu anajua kufa ni faida na kuishi ni Kristo, hana hofu.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana kwamba sisi ile hofu ya mauti hatunayo tena. Na kwa nini hatunayo tena? Yesu ameivunja hiyo nguvu, ameiondoa. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana. Lakini faida nyingine ni kwamba tumepewa uwezo na mamlaka ya kufanya mambo makuu sana katika ulimwengu wa nini?
Amina.
Katika ulimwengu wa roho. Yako mambo makubwa sana kupitia kifo na ufufuko wa Yesu. Tumepewa mamlaka. Na unaweza kuona mamlaka tuliyopewa mfano ni kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya. Hiyo ni mamlaka ambayo imetokana na kufufuka kwa Yesu. Nje ya Kristo hakuna kitu kama hiki. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa kwamba
Na samani, na katika ulimwengu wa mwili pia hatujapewa mamlaka ya kufanya vitu vikubwa ili kumdhihirisha Yesu.
katika ulimwengu wa mwili tumepewa pia, kwa sababu Mungu alipotuumba alituumba katika sura yake na mfano wake. Kuna uwezo mkubwa katika upande wa mwili, japo kwa hapa nilikuwa nazungumzia katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili pia tunayo mambo makubwa ambapo mambo ambayo tunaweza kuyafanya. Kuna madaktari wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Huo ni uweza waliopewa kutoka nani? Kutoka Mungu. Mungu anafanya kupitia mambo mbalimbali katika ulimwengu wa mwili.
Amina.
Lakini katika ulimwengu wa roho sasa tunachozungumzia ni kwamba mambo makubwa ni kama hayo, kuweka mikono juu ya wagonjwa na wanapata afya, kuomba na kupewa. Hiyo ni faida ya kufufuka kwa Yesu. Lakini pia kuna kumtumikia Mungu.
Ndio.
Hiyo ni faida. Lakini kuishi maisha ya ushindi, hiyo ni faida ya kufufuka kwa Yesu. Nje ya kufufuka kwa Yesu hakuna maisha ya ushindi.
Ndio.
Dhambi ilitutawala, dhambi ilitumiliki. Ukisoma katika kitabu cha Marko ile sura ya 16, Marko 16. Marko 16. Tusome hapo, niombe mpenzi mtazamaji tusome pamoja kitabu hiki cha Marko ile sura ya 16 na mstari wa 15.
16.
Marko 16 15.
15. Mtazamaji, kama una Biblia yako hapo nyumbani unaweza ukafungua pia ukasoma Marko 16:15. Ndio. Tuendelea kuangalia faida za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana leo ni siku ya Pasaka, tunashangilia kufufuka kwa Yesu, lakini tunatakiwa tujue kiundani zaidi nini maana ya kufufuka kwa Yesu. Tusisherehekee tu, lakini tunatakiwa tufahamu ni nini maana ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee mchungaji.
Kitabu cha Marko ile sura ya 16 na mstari wa 15, Yesu anaagiza, anaiachia mamlaka hiyo ambayo mamlaka aliipata pale msalabani. Sasa anaiachilia kwa nani? Kwetu.
Ndio.
Biblia inasema mstari wa 15, katika mstari wa 15 Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo unaweza kuona hizi faida kama ambavyo mwandishi wa kitabu hiki cha Marko anaandika hapa, anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana wale wafanya nini? Waaminio.
Amina.
Kwa jina la Yesu watatoa pepo. Faida kubwa sana. Kwa jina la Yesu wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
Ndio.
Kwa jina la Yesu wataomba na kupewa. Mamlaka kubwa sana ambayo imetokana na msalaba. Kubwa sana. Na ni faida kubwa sana. Right, wanadamu tungefahamu jambo hili, ni wazi ya kwamba tungeukimbilia msalaba. Tusingekaa kuhangaika huko. Tuna mamlaka, tumepewa mamlaka makubwa katika ufalme huu wa nuru. Yesu Kristo ameachilia mamlaka kwetu. Mambo mengi, vitu vingi sana viko hapo.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ni faida moja kubwa sana kuonyesha kwamba sisi wanadamu tumeipata kupitia kifo chake cha msalaba, lakini kupitia mauti hiyo ya msalaba aliyoipata, lakini kupitia ufufuko wake.
Ndio.
Na zaidi katika ufufuo, kwa sababu asingefufuka hata hii mamlaka tusingeipata. Haya yote tunayozungumza yasingekuwepo. Lakini kufufuka kwake ni nguvu ya ajabu sana kwa maisha ya mwanadamu.
Amina.
Yeah.
Bado zipo faida?
Bado ziko faida za kutosha kama nilivyosema.
Endelea, endelea tu mchungaji. Yaani leo tunataka tumalize. Tujifunze kabisa, tukitoka hapa tumeelewa.
Faida nyingine kama nilivyosema ni kusamehewa dhambi.
Amina.
Tumesamehewa dhambi. Tuko huru. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kusamehewa dhambi.
Amina.
Wanadamu tunafanya mambo ya ajabu, tunafanya mambo mabaya mengi sana. Na kama sio Yesu na kama sio msalaba, hakuna msamaha sehemu yoyote. Hakuna msamaha sehemu yoyote. Kwa hiyo msalaba ni sehemu ya msamaha. Tumepokea msamaha, ni faida kubwa sana kusamehewa dhambi. Kuna wengine walikuwa wauaji, wengine walikuwa ni watu wabaya, lakini kupitia kufufuka kwa Yesu amewatengeneza. Kupitia kufufuka kwa Yesu wamesamehewa dhambi. Tumesamehewa dhambi. Tuko huru kutoka hiyo mauti iliyokuwa imetukabili. Kwa hiyo kusamehewa dhambi ni faida kubwa sana katika maadhimisho haya na hasa katika ufufuo wa Kristo. Lakini faida zingine kama nilivyosema ni kule kuwa pamoja na Kristo.
Ndio.
Kuwa pamoja naye. Kumhitaji, kumuomba na yeye anajibu. Anaweza kushughulika na maisha yetu moja kwa moja. Anaweza kushughulika na familia zetu moja kwa moja. Anaweza kushughulika na maisha yako moja kwa moja. Anaweza kushughulika na magonjwa yako moja kwa moja. Anaweza kushughulika na uchumi wako. Watu wengine wanafikiri uchumi Yesu ashughuliki nao. Yesu anashughulika na uchumi wa mwanadamu, anashughulika na uchumi wa maisha yetu.
Amina.
Yesu anashughulika na afya zetu.
Kuna wengine wanafikiri kwamba yani ukiokoka basi mambo ya kupata mali ni kama vile yani ni mambo ya dunia.
Hapana.
Ni sawa kweli hiyo?
Hapana. Hapana. Mali tunazozipata zinatokana na Kristo, zinatokana na Mungu mwenyewe. Yeye ndiye muumba wa vyote vinavyoonekana, visivyoonekana.
Maana anasema fedha na dhahabu.
Vyote ni mali yake. Fedha, dhahabu, vyote ni mali yake. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kupata fedha na kuitenga na maisha ya Mkristo ni vitu viwili tofauti. Mwanadamu Mkristo anatakiwa amiliki fedha. Tena anatakiwa amiliki fedha kweli kweli, kwa sababu ni mali ya Bwana na yeye ni mtoto wa mfalme.
Ndio.
Ni mali yake ile. Shida ni kwamba shetani alipokuja na akapandikiza hiyo sasa, alipomiliki hiyo, Alipokuja duniani na akamiliki ulimwengu mzima, ni kama sasa tunafikiri mali na fedha yote ni ya nani?
Mm. Mm.
Ni ya shetani. Kwamba Mkristo anatakiwa aishi maisha ya shida, ya mateso.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mkristo anatakiwa aishi maisha ya kumpendeza Mungu pamoja na mali. Ziko kazi nyingi zinazohusiana na kumtumikia Mungu pamoja na fedha zetu.
Mm.
Kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba tunapata ushindi, lakini tunapata kumtumikia Mungu kama agizo la Mungu kutoka kitabu cha Marko.
Mm.
Biblia inatuagiza kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lakini kuna shughuli nyingi za kufanya kanisani. Tuna ujenzi wa makanisa, tuna usafiri.
Mm. Ndio. Mm.
Hata hapo nilipokuja nimetumia usafiri, ni pesa.
Ndio. Ndio.
Kanisani tuna shughuli nyingi. Kuna kusaidia wajane, kuna kusaidia yatima, kuna kusaidia wasiojiweza, makundi mbalimbali kanisani.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa bila kuwa na fedha tunaweza kufanya mambo, tunaweza kuyatimizaje? Tunaweza kutimiza vipi?
Haiwezekani.
Kinachohitajika ni ile namna sasa ya kuipata fedha. Hiyo ndio inaweza kuwa tofauti.
Ndio.
Namna ya kuweza kuipata nini ile pesa.
Mm. Na Biblia inasema utajiri wa Mungu hauna majuto.
Hauna majuto.
Kwa sababu Mungu ndio muumbaji wa kila kitu.
Kila kitu, kila kitu. Yeye ana kila kitu, vyote.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo faida ni hiyo kwamba kifo na kufufuka kwa Yesu kumesababisha Kristo pia ashughulike na uchumi wetu.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana nyingine. Lakini faida nyingine kama nilivyosema ni kumtumikia. Sisi ni watumishi wake.
Ndio.
Tunamtumikia Mungu.
Mm.
Tunaifanya kazi yake. Hiyo ni faida kubwa sana. Nje ya Kristo ni ngumu kumtumikia. Tutatumikia miungu, lakini kwa kifo cha Yesu msalabani amefungua njia ya sisi kumtumikia.
Mm. Amina.
Na amefungua njia ya sisi kuwa karibu na yeye na kuwa pamoja na yeye.
Mm. Amina.
Lakini njia nyingine ni kwamba tunatarajia kuishi na kuwa pamoja na Yesu mbinguni.
Amina.
Hiyo ni faida kubwa sana. Tarajio.
Mm.
Tunamtarajia tuishi naye,
Unamaanisha maana baada ya kufa, kama ukiwa umekufa umemwamini Yesu.
ndio
Kama hujafa bila kumwamini Yesu, hapo
mmetengana milele. Kwa hiyo faida kubwa ni hiyo sasa, kwamba kwa wale ambao wamemwamini kama tulivyosema kule mwanzoni kwamba wote waliompokea Yesu amewapa uwezo wa kufanyika watoto wake.
aliwapa uwezo
Hao ndio waliaminia jina lake, wanatarajia kuishi naye.
Mm. Amina.
Kwa tunatarajia kuishi na Kristo milele
Hapo ina maana kwamba kifo cha mtu ambaye anamwamini Mungu sio kwamba ni atakufa milele, bali ataishi pia pamoja na Kristo.
katika mbali ataishi pamoja na Kristo. Hata ambao wanakufa nje ya Kristo
Mm. Mm. Wana
bado wataishi milele, lakini jehanamu kwenye mateso.
jehanamu ya milele. Sawa sawa.
Unaweza kuona kuishi ni lazima tuishi.
Mm. Mm.
Mwili huu utaondoka.
Mm.
Mungu anasema atatengeneza mwili mpya kwetu.
Mwili mpya.
Hatujui utakuwa namna gani, yeye anajua.
Ndio.
Lakini kuishi maisha haya sio mwisho wa maisha, yapo maisha mengine baada ya maisha haya.
Ndio. Ndio.
Inategemea sasa haya maisha yajayo yenye taraja, kama nilivyosema kwamba faida nyingine tunamtarajia tuishi naye milele mbinguni, ama sasa mtu akaishi kwa uchaguzi wake.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sasa tumewekwa huru, lakini tumeachiwa uchaguzi. Kila mmoja anaweza akachagua aishi milele mbinguni ama aishi milele wapi?
Mm.
Jehanamu. Hiyo sasa ni uchaguzi wa mwanadamu.
Sawa.
Lakini kwa kifo cha Yesu msalabani ni kwamba tunatarajia kuishi na yeye milele yote, na hiyo ndiyo faida kubwa yenye lengo kubwa la Mungu kumtuma Yesu.
Mm. Mm.
Na hiyo ndiyo faida kubwa ya Yesu kufa msalabani.
Ndio.
Pamoja na haya yote, pamoja na faida hizi zote ambazo tumezigusa,
Mm.
pamoja na kila kitu ambacho kinafanyika, lengo kubwa tuishi na yeye.
Mm. Mm.
Lengo kubwa tukaishi katika uzima.
Amina.
Na hiyo ndio faida kuu ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na hiyo ndio ilimsukuma kuja tuishi naye, tuwe na uzima milele, tuishi naye, tuishi pamoja na nani?
Ili sisi tuna uzima wa milele. Amina. Amina. Na Yesu.
Na Yesu.
Mm.
Tukaishi tena katika lile kusudi la Mungu,
Mm.
Tukaishi katika sura yake.
Mm.
Tuishi katika ile sura ambayo alitufanya. Tulifanywa katika sura yake ili tuishi milele.
Mm.
Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu kunasababisha turejee katika maisha yenye kusudi, maisha ambayo Mungu alitaka tuwe, maisha ambayo Mungu aliyapanga.
Ndio.
Tuishi wapi? Na yeye, tuishi na yeye, tuwe pamoja na Kristo.
Mm. Amina.
Hii ni faida ya ajabu. Na ningeomba mpenzi mtazamaji unanitazama katikati ya kipindi hiki asubuhi ya leo, tarajia kuishi na Kristo milele.
Mm. Mm. Amina.
Tarajia kuishi na Bwana.
Mm.
Weka tumaini la kuishi pamoja na yeye kwa kumwamini asubuhi ya leo, kwa kukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kutubu dhambi,
Mm. Amina. Amina. Mm.
kwa kumkaribia, kwa kurejelea tena, kwa kumrudia huyu Mungu, pamoja na mengi ambayo yamepita katikati ya maisha yako, pamoja na mengi ambayo yanapita katikati ya maisha ya mwanadamu, bado kuna nafasi.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana Kristo ametuweka hai leo na amefufuka.
Amina. Mm. Mm.
Tunapoadhimisha hii ufufuko wake, kumbukumbu hii ina maana kubwa sana ya kwamba anatarajia na sisi tunalotaraja ya kwamba tukaishi pamoja na yeye katika maisha ya mbinguni, katika maisha ya milele pamoja na yeye Kristo.
Mm. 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 Amina.
Kwa hiyo ziko faida nyingi sana ambazo tunaweza tukaziona katika maisha na kazi ya kufufuka kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Amina. Kuna mstari unasema Yesu alifanyika laana. Je, sisi ambao tumeokoka bado laana zinaweza kuwepo katika maisha yetu? Unakuta kila mwezi mtu anavunja laana, kuna zile laana za ukoo za nini. Je, tunaweza tukaishi katika laana wakati bado tumemwamini Yesu Kristo?
Wote waliompokea Yesu wamekuwa viumbe vipya. Ya kale yamefanya nini?
Mm. Yamepita.
Yamepita.
Mm.
Shida kubwa nyingine ya mwanadamu ni kule kurejelea yale maisha ya zamani kila wakati.
Ndio.
Hilo tu ndio limekuwa tatizo kubwa.
Mm.
Lakini tunaposema Yesu alimaliza pale msalabani, maana yake alimaliza, alibeba kila kitu.
Mm. Ndio.
Yeye alichukua dhambi zote, akabeba udhaifu wote wa mwanadamu.
Mm.
Mwanadamu ni dhaifu, lakini Kristo aliubeba. Kwa hiyo hakuna laana ndani ya Kristo Yesu. Hapana laana yoyote. Ndani ya Kristo Yesu kuna baraka za kutosha.
Amina.
Ndani ya Kristo Yesu kuna baraka.
Amina.
Ndiyo.
Kwa dakika ambazo zimebaki unaweza ukamwambia nini mtazamaji anayetutazama tunaposherehekea leo siku ya Pasaka? Una nini la kumwambia ndugu mtazamaji?
Ndugu mtazamaji unanitazama katikati ya kipindi hiki, kama nilivyosema pale mwanzoni ya kwamba Pasaka hii ikawe ni Pasaka ya kipekee sana katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yangu, ukawe na mtazamo wa kimungu juu ya Pasaka. Kama nilivyosema, mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka ni ukombozi. Ondoa mtazamo wa kibinadamu juu ya Pasaka, na niseme jambo moja ya kwamba iko neema katika Kristo, iko neema katika Yesu, na mlango uko wazi kwa ajili ya kuweza kupokea baraka za Bwana.
Amen.
Iko neema bado, mlango bado uko wazi, unaweza kumwendea Yesu Kristo kwa njia ya toba.
Mm.
Tunapatanishwa na Kristo kupitia toba.
Mm.
Tunasamehewa na Yesu Kristo kwa njia ya kutubu. Tunapokea msamaha wa dhambi kwa njia ya kutubu. Kwa hiyo Pasaka hii ya 2023 ikawe ni Pasaka ya kipekee sana yenye mtazamo mpya katikati ya maisha yako.
Amen.
Ukaitazame Pasaka hii kama Mungu anavyoitazama. Ukaitazame Pasaka hii kama ambavyo Biblia inaitazama, kwa maana ya msamaha, kwa maana ya ukombozi na kwa maana ya kupokea baraka, na ili upate faida ambazo chache tumezigusa katikati ya kipindi hiki zikujie katika maisha yako. Na Mungu akubariki sana.
Amina. Basi unaweza ukamalizia kwa maombi, mtumishi wa Mungu, muombe mtazamaji wetu kwa dakika moja tu.
Ndiyo.
Unaweza kuomba.
Na kabla sijaomba, labda niseme neno moja.
Mm. Ndio.
Kama upo ambaye unakusudia kabisa na umesikia neno hili na unaitazama Pasaka hii sasa ikawe Pasaka mpya kabisa katika maisha yako, unaweza kufuatana na mimi kwa maneno haya kwa njia ya kutubu ili uweze kupokea rehema na baadaye uungane pamoja na watakatifu wote duniani tunaposherehekea Pasaka hii katika mtazamo wa kimungu ya kwamba Bwana aweze kusamehe dhambi. Kwa hiyo unaweza kufuatana na mimi kwa maneno haya kwa njia ya kutubu ili uweze kupatana na Mungu, kuweza kupatana na Yesu na aweze kutembea pamoja na wewe. Tunaweza kuomba kwa maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi na nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimeishi katika dhambi, na ya kwamba nimelisikia neno hili ya kwamba ziko faida nyingi katika kufufuka kwako Yesu Kristo. Ninakuamini wewe, ninakupokea sasa ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ili niweze kuishi katika faida hizi na hatimaye katika faida ile kuu ya taraja la kuishi pamoja na wewe milele ambalo Mungu lilikusudia katikati ya maisha yangu. Naomba ukanisamehe dhambi zangu zote, uovu wangu wote, ukaniondolee dhambi zote, nikawe huru mbele zako. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba unisamehe, kwa Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana mchungaji.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe katika kipindi chetu cha mada siku ya leo.
Nashukuru sana dada Neema.
Naomba ujitambulishe tena na utuambie unatoka kanisa gani.
Ninaitwa Mchungaji Marco Filipo Kalogi kutoka kanisa la FPCT Local Church ya Nyakato. Tuko hapo tunafanya kazi pamoja na chini ya askofu wetu mpendwa Dr. Elias Simoni Ndaji. Yeye ni askofu wetu msaidizi wa kitaifa na tunafanya kazi pamoja katika eneo hilo la Nyakato.
Amina, amina. Naam, ndugu mtazamaji, ninashukuru sana kuwa pamoja na wewe katika kipindi cha leo. Tumejifunza faida za kufufuka kwa Yesu. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia mada hii. Na tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Kama ulimisi au kuangalia, labda umekuta tunamalizia kipindi au unapenda kurudia tena kujifunza, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukapata vitu vizuri kabisa ambavyo tumejifunza mahali hapa. Ninaamini huu ni mwanzo wa kipindi kingine, tutaendelea kwa pamoja na utakuwa kwa pamoja katika vipindi vingine vijavyo katika kila Jumapili Amka Tumsifu Mungu. Ni mimi mtangazaji wako Neema Ngasha, ninakutakia heri ya Pasaka. Bwana Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Mungu akubariki. Bwana Yesu afufuke, afanye jambo jipya katika maisha yako, afufue yote ambayo yalikuwa yamekufa katika maisha yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakupenda sana. Mungu akubariki. Heri ya Pasaka.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja